Leo ni siku ya Alhamis tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Naitwa Harris Kapiga, nitakuwa pamoja na wewe hapa katika Habari Clouds, lakini sitakuwa peke yangu. Upande wa viwanjani yuko jemedari ambaye atakimbia vizuri na kuhakikisha kwamba unakuwa salama, anaitwa Jacob Mbuya. Tafadhali ungana na sisi mpaka mwisho wa mambo yote ambayo tumeandaa kwa ajili yako. Siku moja baada tu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, leo TOCHI imeweza kuangaza baada tu ya kuwa ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanapambana na virusi vya corona kama vita ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania. Mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini IGP Simon Sirro, yeye amezuia raia wa kigeni waishio mipakani kuingia upande wa Tanzania. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Mkuu huyo wa jeshi la polisi amelitoa agizo hilo mkoani Geita alipofanya ziara ya kukagua nyumba za jeshi la polisi zilizopo mtaa wa Magogo, kata ya Bomba Mbili, ambapo amesema katika mapambano haya ya virusi vya korona, viongozi wa vijiji mipakani wanao wajibu wa kuzuia raia wa nchi jirani kuingia nchini kuja kupata mahitaji mbalimbali.
Sasa hivi threat tulionayo sasa hivi ya swala la usalama, threat kwenye upande wa usalama tulionao sasa hivi ni corona. Kwa sababu corona ikishatapakaa maeneo mbalimbali, watu wakawa wagonjwa na nini na nini, mwisho wa siku itakuwa ni crisis. Kwa hiyo lazima viongozi wajue sasa hivi kipengele kitu namba moja kinachosumbua ni corona. Sasa nchi ambazo zinatuzunguka wao wamesema wamezuia, wameziba mipaka yao. Sasa la msingi sisi tusiruhusu watu kuingia ndani ya nchi mwetu. Wanakuja kupata chakula huku, wanakuja kutafuta wachumba huku, wanakuja kufanya nini huku?
Katika ujenzi unaoendelea wa nyumba za jeshi la polisi, IGP Simon Sirro amesema tayari wameleta shilingi milioni 500 kumalizia nyumba zipatazo 15.
Kwa tuleta fedha milioni 500 kwa ajili ya kumalizia fedha ambazo naamini tutasimamia na kuhakikisha kwamba nyumba zinamalizika. Labda ni wale wachache ambao hawajamalizia, hawakuweka misingi yao vizuri, ni maomba au namna gani wanaweza kutusaidia kwa hilo.
Kwa mara ya kwanza tulivyoahidi pale tulipata zaidi ya nyumba 15 na pamoja na michango ya pesa. Kwa hiyo kama tukipata ile michango ya pesa na zile nyumba zote zikajengwa, tutakuwa na nyumba zaidi ya 20 ambazo zitakuwa zimejengwa kwa nguvu ya wananchi.
Agizo la IGP Sirro linaungana na mataifa mbalimbali ulimwenguni ambayo tayari yamefunga mipaka yao, ikiwa ni mojawapo ya hatua za tahadhari za kujikinga na janga la virusi vya korona.
TOCHI imemulika jijini Dar es Salaam kufuatia serikali kusisitiza suala la matumizi ya barakoa kwa jamii ikiwa ni hatua ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Baadhi ya wafanyabiashara katika eneo la Mbagala Zakhem wenyewe wamelalamikia suala la upatikanaji na wa uhaba wa bidhaa hiyo. Azizi Kindamba alichokifanya yeye ametembelea wafanyabiashara hao na hii ndiyo taarifa yake.
Tahadhari ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 bado inaendelea kuchukuliwa kwa wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na kama ambavyo unatazama hapa ni eneo la Mbagala Zakhem. Hili ni eneo la kona ya Biasi ambapo wafanyabiashara wanaendelea na shughuli mbalimbali za kujitafutia riziki, na kama ambavyo serikali imetangaza kwamba wafanyabiashara waendelee na shughuli zao za kujitafutia riziki, kipato, lakini kwa tahadhari kubwa sana. Uvaaji wa barakoa kama ambavyo hii mimi nimevaa ndio ambayo imetamaradadi katika eneo hili, kila ambayo namkuta asilimia kubwa sana ya watu wa eneo hili hususani wafanyabiashara, lakini pia wateja wao wanaopita katika eneo hili wanavaa barakoa, lakini pia unapoingia tu katika eneo hili hapo katika lango kuu, lakini pia katika eneo lile la kutokea unanawa mikono yako katika kuhakikisha kwamba unajidhibiti dhidi ya maradhi haya ya COVID-19. Mpaka nafasi ya Zungumza na baadhi tu ya wafanyabiashara katika eneo hili, watuambie kwamba wao wanajikinga vipi licha ya kuvaa barakoa na kunawa, lakini pia wanafanyaje kuhakikisha kwamba tahadhari inakuwa kubwa sana kwa upande wao.
Tahadhari nyingine ambayo naichukua kuto kukaa kwenye makundi makundi, najitenga na watu kama hivi, unakaa peke yako, haifai kupakana tena kwenye makundi makundi, tunanawa maji na sabuni.
Eneo ambalo linakusanya watu wengi sana, mwingiliano wa watu umekuwa mkubwa sana. Nyie kama wafanyabiashara hapa mnafanyaje kuhakikisha kwamba mnachukua tahadhari dhidi ya COVID-19?
Tahadhari tunayochukua ni kujilinda, kunawa kwa mara kwa mara, tunanawa kama hivi tumevaa maksi kutokana na mazingira kidogo. Kweli ni mkusanyiko wa watu wengi sana, yaani Mungu tu mwenyewe ndio atulinde, lakini tunanawa mara kwa mara.
Upatikanaji wa barakoa umekuwa ni wa shida kwa sababu zinauzwa kwa bei ghali ambayo kutokana na sisi wenye kiasi kidogo uwezo wa chini hatupati, na ndio maana tunatumia vitambaa vyenye, yani ikiwezekana nguo ulioivaa uitumie kwa ajili ya kujikinga.
Moja kati ya changamoto ambazo tumezibaini katika eneo hili la soko la Bias, kona ya Biasi hapa Mbagala Zakhem, ni upatikanaji wa barakoa. Mpaka nafasi ya kuzungumza na mmoja wa viongozi waandamizi kabisa wa soko hili ambaye yeye atatuambia sasa kama viongozi wanafanyaje kuhakikisha kwamba wananchi wao ama wafanyabiashara wao wanapata hizi barakoa.
Watupunguzie bei ya barakoa, zimekuwa bei kali, bei kali sana. 2000 maana yake ukiwa na watu wanne unatumia karibia 6,000 7,000. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa, na tunahamasisha watu waendelee kuvaa barakoa kwa sababu ugonjwa ni hatari, hatari sana, lakini tunapita hivyo hivyo, tunahamasisha na watu wanaendelea kuvaa.
Watu wengi sana katika eneo hili la Mbagala Zakhem, katika eneo la kona ya Biasi, wamekuwa wakitumia vitambaa na wengine wamekuwa wakifunga kanga kwa sababu hawana uwezo wa kumudu kununua barakoa ambazo wanasema kwamba wafanyabiashara wanauza barakoa hizi wanajinufaisha binafsi kwa kuuza barakoa kwa bei ambayo si bei elekezi, na pengine bei elekezi haijatolewa na serikali. Wafanyabiashara wamekuwa wakiuza barakoa moja kwa bei ya shilingi 2500 mpaka shilingi 3500, ambapo kwa mwananchi wa kawaida inakuwa ni ngumu kuimudu. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii ni Clouds TV Habari.
Tujitahidi sana kuvaa barakoa mahali popote, mahali ambapo tunatakiwa kuweza kuvaa kwa ajili ya kujikinga na usalama pia wa maisha yetu na watu ambao wanatuzunguka tunawapenda. Serikali yenyewe imetakiwa kupunguza msongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani kwa kumalizia polisi kesi ndogo ndogo zote kupitia usuluhishi, huku waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene yeye akitolea ufafanuzi kashfa ya Tanzania kuwafukuza wakimbizi iliyoenea mitandaoni. Rachel Chizosa anakuja na taarifa hiyo.
Kumekuwa na taarifa zilizoenea mitandaoni kwamba Tanzania inawafukuza wakimbizi, jambo ambalo limetolewa ufafanuzi na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara yake kwa mwaka wa fedha 2020-2021.
Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2020, Tanzania ilikuwa inahifadhi wakimbizi wapatao 293,710. Kati ya hao Warundi walikuwa ni 216,000, Wakongo 76,384 na 426 kutoka nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako ninaomba kutumia fursa hii kukanusha shutuma zinazotolewa na makundi mbalimbali kwa serikali ya Tanzania inawarejesha wakimbizi nchini kwao kwa ulazima.
Katika kuchangia hotuba ya wizara hiyo, baadhi ya wabunge pamoja na kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama wamependekeza kupunguzwa kwa msongamano wa wafungwa na mahabusu katika kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya korona nchini.
Ushauri wangu kwa serikali kipindi hichi cha janga la korona, mrundikano wa mahabusu na wafungwa, ni vyema serikali sasa, hasa polisi, wakapeleka kesi zile za msingi tu.
Kwa kuwa swala la msongamano wa wafungwa katika magereza linachangiwa na magereza machache ya kutunza mahabusu ambao kiidadi ni wengi kuliko wafungwa, kamati inashauri serikali kuona umuhimu wa kuwa na mpango wa kuliwezesha jeshi la polisi kuwa na mahabusu zake badala ya kutumia jeshi la magereza ambazo hazitoshi.
Baadhi ya wabunge wanaotoka kwenye wilaya na mikoa ya pembezoni ambayo inapakana na nchi jirani wameiomba serikali kutoa vitambulisho vya uraia kwa raia wote wa maeneo hayo ili kupunguza utata wa utambuzi wa uraia wao.
Kwa iko haja ya serikali ya kuhakikisha kwanza inapeleka hawa maafisa uhamiaji, watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kutambua.
Serikali ya kijiji wanafanya kazi gani? Kwa nini wasitambue raia wao kuliko raia wanapata shida?
Hii ni Clouds TV na mimi ni Rachel Chizoza.
Asante sana Rachel Chizoza. Tochi yangu bado inaendelea kumulika tukiwa tunaendelea kuletazama janga hili la virusi vya korona, wakati wanasayansi duniani sasa wakiumiza vichwa namna gani wanaweza wakapata chanjo na tiba ya virusi vya korona. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina yeye amezindua dawa ya mitishamba ambayo anadai kwamba inatibu ugonjwa wa COVID-19. Ntibashima Edward anasimulia taarifa hiyo.
Wanasayansi duniani kwa sasa vichwa vinakunwa vilivyo kuhakikisha mwarobaini wa chanjo ama tiba ya virusi vya korona inapatikana. Wakati wanasayansi wakiendelea kuhaha na hili, raia namba moja na rais wa Madagascar Andry Rajoelina amezindua dawa ya mitishamba anayodai inatibu COVID-19. Ingawa shirika la afya duniani WHO linasema kuwa hakuna ushahidi wa tiba ya COVID-19 baada ya bwana Rajoelina kutangaza dawa yake. Taasisi ya taifa ya tiba nchini Madagascar ANAMEM pia imeonyesha wasiwasi wake juu ya ufanisi wa dawa hiyo inayoelezwa na Rais Andry Rajoelina kama yenye uwezo wa kuwazuia na kutibu korona. Taasisi hiyo imesema kuwa mitishamba inaweza kudhuru afya ya mtu kwani hakuna ushahidi wa ufanisi wake kisayansi. Dawa hiyo imetengenezwa kutokana na mmea unaojulikana kama Artemisia pakanga, ambao ni mojawapo ya miti ambayo huchanganywa pamoja na mimea mingine ya Madagascar kama tiba ya ugonjwa wa malaria. Vipimo vimefanyika na watu wawili wamekwisha pona kutokana na tiba hiyo. Kisiwa hicho cha bahari ya Hindi kimekwisha rekodi hadi sasa wagonjwa 121 wa virusi vya korona na hakuna vifo kutokana na ugonjwa huo.
Asante sana Ntibashima Edward kwa ajili ya simulizi hiyo. Kama ulikuwa ufahamu, leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 4, ambapo leo ni siku ya vitabu pamoja na hati miliki, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lenye limekuwa likiadhimisha siku hii kila inapokuwa imefika tarehe 23 ya mwezi wa 4 kwa miaka 24 sasa. Sasa Mudhihiri Mohamed Mudhihiri, yeye ni miongoni ya waandishi wa vitabu. Nimezungumza naye hapa kwa njia ya Skype na nataka nimuulize maswali mawili matatu, alafu pia anaweza akatuambia vizuri zaidi. Mudhihiri, naomba uniambie sasa umuhimu unaopatikana katika sisi au wale watu ambao wanapenda kusoma vitabu, tueleze ukoje?
Umuhimu wa vitabu, ukisikia mahali popote pale mtu anauliza umeenda shule, anauliza umesoma ye, maanake unaanza na msingi wa kitabu. Na ndio maana kwa shule zozote ziwe za kulipia au za serikali, unakuta kwamba tunaanza na K3 katika ile awamu ya kwanza ya chekechea labda au shule za awali, kuna kusoma, kuna kuandika, kuna kuhesabu. Lazima kusoma wewe mwanzo
KK hizo tatu amezizungumza. Sasa Mudhihiri, naomba uniambie, kuna usemi ambao umekuwa ukitaka kuficha kitu kwa Mtanzania basi kiweke katika vitabu. Je, usemi huo bado unaishi au ulikusha kufa zamani?
mpaka kesho. Na sasa hivi ndio umezidi, maana sasa hivi kijana akishachukua earphone zake akiweka masikioni, basi hana habari ya kitabu wala gazeti. Kwa kweli habari ya kusoma imesahaulika. Sasa hivi hali ni mbaya, lakini kuna sababu. Utamaduni wa kusoma sio silka. Silka ni tabia mtu ambaye anazaliwa nayo, lakini kusoma ni hulka, tabia ambayo mtu anajifunza baada ya kuzaliwa. Na sehemu mzuri ya kujifunza hulka ya kusoma ni shuleni, lakini ni ukweli usiofichika kwamba kwa hali yetu sasa hapa Tanzania vitabu vya kusoma ukiondosha vya kiada katika shule zetu, huwezi kukuta vitabu vya ziada.
Asante sana. Lakini wewe kama mwandishi Mudhihiri, ni changamoto gani labda ambazo unakutana nazo katika maisha yako ya kila siku?
Changamoto ni kubwa kwa sababu hawa wachapishaji wetu wa vitabu wanategemea sana vitabu vichapishwe ili vipelekwe shuleni vikasomwe. Sasa baada ya serikali kusema vitabu sasa vitaandikwa na wao wenyewe, wachapishaji nao ukiwapelekea vitabu hawachapi. Mimi nina kitabu hapa cha Mwele bin Tabani hakisomwi shuleni.
Sauti hiyo ya Mudhihiri Mohamed Mudhihiri ambaye ni mwandishi wa vitabu, na usemi ule ambao unasema ukitaka kumficha kitu Mtanzania kiweke kwenye vitabu. Do do do, tujitahidi basi ufutike, tupende kusoma. Na leo ni siku ya vitabu na hati miliki, tusherekee kwa kuendeleza kusoma vitabu vizuri zaidi.